Kama ni aina ya mazao. Unajua kwa mfano mikoa yetu hii ukitaja ushirika wakulima wengi hawajui.
Mhm.
Lakini ukienda Tunduru huko kusini mwa nchi kule ushirika umebamba.
Mm. Na ni kwa sababu ya aina ya mazao, I mean. Kwa mfano huku kwetu ukitaja ushirika hasa hasa utazungumzia labda zao la ufuta, utazungumzia zamani ilikuwaga na kahawa kwa huku Songwe.
Mm. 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 Ufuta. Mm. Kahawa. Siku hizi wanauza mmoja mmoja.
Sasa hivi ni kama moja moja, sina uhakika sana, ingawa bado wanahimiza kuuza kwa ushirika, lakini kule Mbeya,
Lakini kwa mfano Mbeya pale Pareto vipi?
yes, na Pareto kwa sababu Mbeya Pareto haina ushirika kwa sababu hivi unajua wanauza Iringa wale watu
Mm. Mm. Wauzia Iringa.
Pareto ya Mbeya vijijini ile inapelekwa Iringa.
Nachoka hivi.
Yes.
Alafu Mbeya vijijini ndo wilaya namba 1 nchini kuzalisha Pareto.
Yes, ila ndio yale yale, lakini sasa Iringa ndio wana viwanda hivi.
Yale yale ya Tanzanite. Mm.
Umeona. Kwa hiyo mambo ni hayo.
Niliona ile inaitwa nini sijui FPCT sijui pale Iringa pale ndio.
Yeah. Yeah. Kwa inapelekwa huko, inakochakatwa huko.
Sasa tuchape ushirika kwa sababu kama benki ya ushirika inasema hizo fedha zipo si kwa ajili ya kuwagea hawa washirika.
Inahitaji elimu pia. Kwa mfano wilaya ya Kyela na halmashauri ya Busokelo kule Rungwe, na ni moja ya wilaya ama halmashauri zinazozalisha zao la kokoa.
Mm. Ndio. Kakao ile inaitwa pia.
Yes, kakao. Sasa ulipokuja ushirika ulileta shida sana, yaani ilikuwa hawaelewi hasa kile kitendo cha kukopeshwa.
Mm.
Si unajua wale wenzetu kule anapiga kakao zake anaziweka hapo, anaoga, anavaa, anashika mkononi, anauza, hela anaenda nayo kilabuni.
Mm.
Sasa ukaja ushirika, anakopwa, anakuja kulipa baada ya miezi miwili.
Yaani kwamba unatuambia kwamba mzee labda mwaka fulani pale mfukoni anatoka nyumbani hana shilingi mbovu, ila anatoka na mfuko wa kokoa, ila akirudi arudi anayumba yumba hiyo
Aish. Hana hata mia mbovu, anatoka na mfuko. Yes. Hapo na maneno mengi nitakufunga na nini cha mkoloni.
na Kiingereza juu. Ndio.
Sasa wakaleta ushirika,
Ehe.
yaani unatoka ukotee unarudi ukotee.
Mm.
Akasema ushirika umekuja kutuua.
Alafu mzigo umeuacha kule, hujarudi nao.
Mzigo umeuacha. Awe. Sasa akasema haiwezekani. Lakini baada ya elimu kidogo kidogo na serikali kuingilia kati, kukopa huko na maelekezo ya serikali kupitia kwa waziri wa kilimo kipindi hicho, na bila shaka ni maelekezo ya rais, kukapungua kukopa.
Mm. Mm. Mm.
Akasema yani hata kama hela hauna wakati huo, zisipite siku 3 hujawalipa wakulima.
Mm. Hujawalipa wakulima. Mm.
Kwa hiyo ikarahisishwa hivi sasa kwamba wale wenye kokoa kidogo, wale wazee wenzangu wale ambao wanatoka nyumbani hana hata mia, amebeba wao wanapima kwa kilo
Mm. Kamfuko kake imsaidie kwa siku hiyo.
wawepo wale wa kununua.
Mm.
Alafu ninyi mnaona ni wale wanaoleta sasa zikiwa nyingi, mzigo mwingi, lakini hao wengine ziwepo taasisi ama wanaitwa mawakala wanaonunua ili ya maisha ya wakulima wengine hao yaendelee, kwa sababu ndio maisha, anatoka ila arudi na mboga jioni.
Mzigo mwingi huo. Mm. Mm. Ni
Sasa hivi tunavyozungumza hapa Shadrack,
Ehe.
kilo moja ya kokoa si chini ya 10,000.
Ndio. Acha bwana.
Ya 10,000.
Si chini. Na nilipita sehemu moja inaitwa, utanirekebisha kwa sababu wewe una uzoefu kule na Uturuki. Kandete, sio?
Yes.
Lipo ile?
Kandete kule kwa isivyo bahati wao hawana hilo zao. Wao wana chai.
Basi sio Kandete. Kuna Idete ipo.
Itete.
Itete ipo.
Itete sasa na kwenyewe mpaka uje eneo moja linaitwa Itete kule, achana nao, kuna shuka mpaka sehemu inaitwa Kibole.
Kibole.
Kibole huko ndio unakuta kuta kidogo.
Mm. Anyway, basi nimesahau jina. Hilo eneo lilikuwa ni karibu, yani kabla ufike Kyela mjini ukitoka huku Mbeya. Ushashuka huku milima yote, yani ndio unaishika tambarare ule.
Okay, kumbe unaizungumza Itete ya Kyela ya kuja ya boda.
Inawezekana.
Okay, barabara ya kwenda mjini.
Pale nilipata kokoa nyingi sana pale.
Yes, pale zipo.
Mm.
Ya, ukitoka Maki unatoka Ngana Unateremka hivi junction pale, baada ya kwenda boda unaenda Kyela mjini.
Sasa okay, hayo mengine ni kwa siyajui. Safi, safi.
Hiyo ni Itete kweli baba. Kuna kakao za kutosha sana.
Basi mpita pale bwana. Ndo kwa mara kwanza nikawa naona kakao pale.
Zipo za kutosha sana. Sasa unajua Itete ziko mbili, kuna Itete ya huku Busokelo kama unaelekea kwa Prof Mwandosya kule.
Basi wale Okay. Ndio. Nikawa na wawazia unaposema hapa si chini ya kilo, I mean si chini ya 10,000. Wale watu watafaidika sana wale.
Na kipindi kama hiki kuanzia wa 6, wa 7, wa 8 ndio ukisikia anakupiga mtu na kukulipa, ndio hicho maana. Jeuri inatoka kwenye hizo kaka bana.
Nilifika pale miaka 10 iliyopita bwana. Okay. Sawa sawa.
Sasa sikilizeni. Nimalize habari hii kwenye gazeti Mwananchi Tanzania.
Ndio.
Sikilizeni watu wa bara. Tamasha la Kizimkazi kubeba utamaduni wa Zanzibar.
Basi.
Nimemaliza gazeti Mwananchi.
Basi wale Jote anasema basi.
Basi. Sasa kupeleka kitimoto kule bana.
Na wewe umejibiwa na gazeti Mwananchi vizuri sana.
Yani utamaduni. Fuata utamaduni. Utamaduni hivi, unajua utamaduni wa Zanzibar uruhusi kulewa sana. Yaani tuwakumbushe watu.
Kwa maana kule kwanza wanaume tutapiga msuli. Huo utamaduni wewe.
Utamaduni wa usinyonge suti sana.
Ami mboto shangaza ami wakujaje na suti.
Bana vipi? Umepiga mlegezo Zanzibar.
Na viboko vinaweza vikahusika.
Ukapigwa. Unajua kuna kesi moja pale kule Zanzibar wanakoruka ruka kule, siku naitwaje kule, wanarukia kwenye maji kule.
Kule kunaitwa manini sijui kule.
Hivi ni Unguja ni Pemba ile?
Ile Unguja panaitwaje sijui pale.
Ile ni Unguja.
So wanakuwa na mabango wanaruka nayo kwenye maji.
Ni kama ni eneo la biashara hivi wanaruka. Sasa walienda wadada kutoka huko bara.
Ndio.
Sasa wakavaa wakafikia kwa Coco Beach Dar es Salaam.
Hiyo ufukwe huu wa bara.
Nikawa nawaza sasa atakuwa ametokea Kyela Matema akaisi. Wakajirusha pale pana vitu hadharani. Kesi yake. Kesi yake ilikuwa ngumu. Marufuku kurukaruka kule ukiwa na utupu.
We.
Utamaduni wa Zanzibar sasa tunawakumbusha.
Sasa utamaduni jue uwape watu jambo hapo. Tena hata wewe ukupe, chukua ubunifu.
Nimechukua bana.
Chukua ubunifu kwa sababu so utamaduni wa kule kama ulivyoelezea. Huku unaweza tu ukaweka festival yako moja pale Ipinda. Parachichi lisikose kwenye hiyo festival.
Utamaduni Ndizi.
Utamaduni, ndizi.
Hapo za aina zote.
Afu za aina zote, na za mapishi tofauti, lakini isikose hii ya kuminyaminya. Ile isikose.
Hiyo muhimu.
Umeona bwana?
Na mimi nitasisitiza utamaduni wa
Alafu kingine sasa. Kingine hiki ambacho unataka ukachome kule.
Kila mtu na utamaduni wake bwana. Muhimu.
Nakwambia hiyo festival utanishukuru baadaye. Kama utafanya wewe msikizaji utafanya.
Jamani, wazo hili tulibebe jamani.
Yani mimi nina wazo nimekosa pa kuanzia.
Jamani tuna wazo. Na kule kweli kabisa linaweza kufana sana, sana, sana.
Sana sana.
Sana.
Sasa pale unaweka ile ya kupiga na mafuta kawaida. Inakuwepo ya kuchoma na moto tu wa kuoka kawaida. Unapata roast pale. Yaani unaita Hot Fire Festival.
Safi. Na jina limepatikana wakukaja, tufanye hiyo kazi bana. Na eneo hilo hilo Ipinda inatosha kabisa. Nyuma ya shule ya msingi Mwenge pale tunagonga hicho kitu jamani. Au pale kwa mbunge, pale pana nafasi pale. Mwamengo pale bana.
Watu ichukueni hiyo bana. Sio mnafanya tu safari za matema huko. Piga festival hiyo.
Safi kabisa. Na uzuri ni kwamba tumetengenezea barabara moja hatari.
Itabamba sana.
Mtu akija anasema kwani hii barabara inaunganisha mkoa gani? Sasa tuache. Hii inaenda ziwani.
Hii inatuhusu Waturuki.
Inatuhusu sisi tu. Mafuriko yakitokea tunapikia barabarani kwenye lami.
Nipashe Mwanga wa Jamii. Ruwaichi anasema ukweli haupaswi kunyamazishwa kwa vitisho.